Mungu amewapa talanta alafu wanagoma kupanda shambani mwa Bwana, hao wamegusa umiliki wa nani? Mungu anatumia mfano wa kilimo kwa sababu alikuwa akizungumza na watu ambao ni wakulima, na mimi leo naongea na wakulima. Ndio maana Mungu anasema kwenye mbegu, ile mbegu yenyewe ukienda kuipika inakufa, lakini Mungu ameficha baraka katika mbegu. Kwa hiyo Mungu anapokubariki, unajua kuna mahali Biblia inasema pastor, tunapata neema nyingi nyingi. Kwa hiyo unapopiga hatua ukafanya biashara yako ukazalisha, hiyo ni neema. Unapofika mahali umelima mazao yako, hiyo ni neema. Sasa Mungu anataka sasa utoe ile neema, sasa utafute kilichoko ndani ya ile neema. Ikiwa utakula afu kile cha Mungu kakileta hapa kitazalisha. Niliwahi kuambia somo Mzee Masao, unakumbuka wakati Yusufu anawafundisha Wamisri kwamba mavuno mtakayovuna yote huko shambani, mimi mtakachohitaji kwako uniletee 1 ya 5. Kama umevuna magunia 5, kimsingi Yusufu alisema moja liende kwenye ghala ya mfalme, 5 ule uuze upate pesa, ufanye nini, ununue mashamba, ni ya kwako. Kwa sababu Mungu alikuwa, Yusufu alikuwa anatumiwa na Mungu ili kuwafundisha watu. Mungu anaelewa katika wingi wa vitu ulivyo navyo huna, lakini kimsingi vile unavyoweka kwake hivyo ndivyo ulivyo navyo. Na Yusufu baada ya kukusanya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, 1 ya 5 akakusanya mpaka wakapata watu wangapi? Akapata miaka 7. Njaa ikaja mwaka wa kwanza tu. Ulivyokuja mwaka wa kwanza, watu wakala baki zote zilizokuwa katika ghala zao, wakala vyakula vyote vikaisha. Wakarudi kwa Yusufu, anamwambia nipe chakula. Yusufu akasema sitoi bure, si niliwaachia 4, si mliuza mkaweka hela benki, kaleteni zile hela. Soma vizuri kile kisa. Wakaenda wakaleta pesa zote walizokuwa nazo, wakaenda kwa Yusufu, tupe chakula. Akachukua fedha zote akarudisha kwa Farao, afu akawapa chakula. Mwaka hujaisha wakarudi wakamwambia Yusufu, chakula kimeisha, fedha hatuna. Akawaambia hivi, sikilizeni, kaleteni farasi na magari yenu ya farasi yote mlete hapa na mifugo, niwape chakula badala ya mifugo. Ni 1 tu ya 5 inafanya kazi, ili uweze kujua kwa Mungu kuna faida. Lakini kwa kuwa shetani ametufunga akili, tunaona tumepata milioni 1, kutoa 200,000 unaona kama ni hasara kubwa duniani. Wakati hata hivyo safari yako unajenga nyumba, unaweka msingi, mwisho unapozikwa watoto wako wanaanza kugombania, wanagawana vyumba, wanauza nyumba, wanaenda kulewa. Hivi mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo Yusufu ya pili, Pastor Sukums, unajua yule ambaye ameuza amepata mshahara akanunua gari, yule aliyeuza mazao akanunua pikipiki, yule aliyefanya nini, hayo ndio wale farasi. Akasema leteni farasi wote, wakaletwa, wakapewa chakula, wakaenda wakala. Mwaka hujaisha wakarudi wasema hatumfichi bwana wetu chochote, mashamba yetu hamna, tumeshakuwa ya mfalme, fedha zetu zishakuwa za mfalme, aya magari yetu yote yashakuwa ya mfalme, kwenye ile 1 ya 5. Mwisho wasema sasa utununue sisi na watoto wetu ili tusife njaa. Akasema andikeni kwamba kuanzia leo Wamisri wote, na mpaka leo hiyo sheria ipo, Wamisri wote ni mali ya Farao. Wakasaini, akawapa chakula mpaka njaa ilipokoma, na sio na majirani, lakini aliachiwa 4, yeye amekula ngapi? Sasa rafiki yangu, ikifika wakati wa kununuliwa kwa Yusufu, ikifika wakati wa kwenda kununuliwa, utaenda useme uninunue kwa gharama ipi uliyoitanguliza? Wenzako walitanguliza 1 ya 5 kwa shuruti. Sasa Mungu ametupa tu neema, unanunuliwa kwa gharama gani sasa? Na hii ndio maana nasema ukielewa kwamba kazi yako ni neema, sasa ili uweze kupata mbaraka zaidi katika hiyo neema, hakikisha unaipanda neema.
Neema unaipandaje? Unaipanda katika zaka na sadaka. Neema unaipandaje? Unaipanda katika michango. Unajenga ofisi pale conference ambapo atakuja kukaa mwenyekiti akiwa ametulia. Mwenyekiti atapanga mipango ya effort. Effort zile zitakaa vizuri, alafu watu watahubiriwa, kanisa la Mungu litabarikiwa. Kwa hiyo wote walioongolewa utakuja kushangaa siku unaokolewa, unaona taji yako ina nyota nyingi. Unauliza nyota zimetoka wapi? Ni ile 1000 uliyochangia kwenye ujenzi wa ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini sasa watu wanahoji, kwani wajenge gorofa? Unajua tunaishi kwenye hatuishi kwenye mafunuo tena, tunaishi kwenye hoja. Kwa nini watumie gharama nyingi hivi? Kwa nini tuishi kwa mafunuo? Katika mbegu kuna faida. Na leo chukua kwamba mbegu ni kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chukua mbegu ni mshahara wako. Bwana Yesu asifiwe. Chukua mbegu ni kile shamba ambalo nakupatia mali. Je, umerudisha mbegu shambani au kisado chote umekula? Hebu kama tunaelewana, hebu nyoosha mkono. Mzee Steven, kisado cha mwaka huu umeleta? Jamani, wangapi wameleta visado? Hivi hamjaleta visado zote au mnasema jua lilikuwa kali? Sasa jua lilikuwa kali, si ndio na mbegu umeshakula sasa, kama alivyosema Amando. Alisema mzee pale. Tumekula. Mali ni uhai, ngoja nikupe tu. Neema hutolewa bure jamani. Anasema hivi, huwezi kufanya chochote ili ulipwe neema ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa mikono, Mungu ndiye aliyekupa akili. Mama Sukumsi, hata kazi unayofanya pale ofisini, hiyo ni neema, kwa sababu hauna chochote ulichomlipa Mungu ukazaliwa. Hauna chochote ulichomlipa Mungu leo ukawa hapa. Kama unavyonisikia, ni neema. Sasa Mungu anasema, hiyo neema niliyokupa Mama Sukumsi, humo ndani nimeficha baraka. Hebu nenda kaipande izae. Ninazungumzia zaka na sadaka, watu wa Mungu. Izae. Na ndio maana anafika mahali anasema, leteni kamili muone kama sitawamwagia baraka. Alafu anasema nenda na baraka zako, mimi nakula kisado changu. Tunakula visado. Rumi 11:6, msomaji, naomba tusome leo. Leo tumeamua tukuje ili tuwabariki watu wa Mungu, kwa sababu tuna mbegu tumepewa, na wala hiyo mbegu hatukupewa kwa gharama, tumepewa maana hata masikio yanayonisikiliza nayo ni mbegu leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata tuwe masikio, hata kama una macho, wewe masikio yanatosha. Imeuma. Msomaji endelea hapo nisaidie. Hebu twende Yohana 1:16, nakwenda kufunga somo langu sasa.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema.
Tumepokea neema juu ya nini? Hivi utajisifia kwamba wewe ni rubani na mwingine ni kibarua? Nani ambaye anaweza akajisifu? Eti Mzee Sukuma, utajisifu kwamba mimi mgomba wangu ni mzuri lakini yule mwingine sio mzuri? Unajisifu? Ni neema. Wewe umepewa talanta 5, mwingine amepewa 2, mwingine 1. Tusidharauliane, pastor ametuambia asubuhi. Tujenge umoja wa kanisa. Kwa hiyo ni bure umepewa. Kwa hiyo Mungu atahitaji 10 kwa aliyepewa 5, atahitaji 4 kwa aliyepewa ngapi? Na atahitaji ngapi? 1, 2 kwa aliyepewa 1. Kila mtu, kila kitu kinachohitajika kuzalisha mbegu kinatokana na Mungu. Aya, Mzee Masawe, wewe ndio ulileta udongo. Wewe ndio unaleta mvua. Wewe ndio unaleta jua. Sasa vikizibwa vyote, kiburi chetu kiko wapi? Steven, nimekuja vibaya leo? Sasa kama jua linaletwa na Mungu, kazi zinaletwa na Mungu, kila kitu kinaletwa na Mungu, mbona unakula kisado chote? Nilikuwa nategemea mzee wangu pale angeniambiaje kwamba pasta, ningekula nusu nipande nusu. Jana anasema anafyeka. Kinatoka kwa nani sasa? Mungu ndiye anayetoa mbegu. Hatua ya kufikia neema ni kama hatua za mkulima na mbegu jamani. Hatua hii inahitaji kazi ya kupanda na kuvuna. Huwezi kumwona mkulima akijaribu kuvuna kitu ambacho hakupanda.
Kwa sababu hajaifanya mbegu kutoa kitu kilichowekwa ndani yake. Anayeiambia mbegu sasa, akili yako ndogo tu mama ulionayo hapa ni kuweka ile mbegu chini, unamwagia maji. Unajua huko inachomokaje huko chini? Niambieni tu, mnajua inatokaje huko? Mpaka useme mwaka huu nimevuna magunia 20 wakati riziki ameruka na moja. Kwa hiyo tufanyeje? Ni neema, kwa sababu hapo kwako udongo Mungu ameubariki ukatoa. Kwa hiyo lazima tuelewe tunapodili kama mkulima. Naam, hawezi kupata kitu kama hatafanya kazi kukifikia kilichofichwa ndani yake kwa kuichukua mbegu na kuiweka ardhini. Kwa hiyo jukumu la kwanza, chukua mbegu, weka wapi? Sasa wewe hauichukui, hauji kupanda hapa kanisani hapa, upande mbegu. Upande mbegu kwenye hili boksi, Pastor Sukumsi. Unavuna nini sasa? Yaani utakuwa umejidanganya na kudanganyika. Kanuni ya Mungu ni kupanda na kuvuna, kisha kupata faida. Na Mungu ndiye anayegawa mbegu. Bila Mungu hakuna nini? Ndio maana imeandikwa wakati ule watu wa Makedonia walikuwa ni maskini, lakini waliiwezesha kazi ya Bwana, wakapokea baraka nyingi sana. Unaanza na kujitoa kwanza. Kwa lugha nyingine kuna hiki hapa, ili uweze kupata faida. Kumbuka somo langu nasema faida za uwakili wa kifalme. Somo langu linasema kwamba ili uweze kupata faida kwanza, namba moja, panda nini?
Mbegu.
Na hiyo mbegu ni neema Mungu aliyokujalia. Anasema hivi, sasa Mungu hahitaji kitu ulichonacho kabisa kama hajaupata moyo wako. Naomba nirudi sasa. Usipande kwa kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipande kwa kuona umelazimishwa. Mungu anahitaji kwanza upate moyo wako, ndipo akitumia ulicho nacho ili uweze kuzalisha. Ninaenda kumalizia ndugu zangu katika somo langu la siku ya leo ambalo nimeona tu nihangaike na mambo haya. Mungu anakutaka wewe kwanza, kwa kuwa Mungu husambaza mbegu. Itoeni mioyo yenu iwe dhabihu bora kwa nani? Kuna wakati Pastor Bagambe aliwahi kuongea kitu tukiwa kule Tanga, akasema hilo fungu lilisomwa. Kulikuwa kuna mama mmoja mjane. Sasa kikaletwa kikapu cha kuweka sadaka. Anasema toeni mioyo yenu iwe dhabihu njema kwa nani? Zinazokubalika. Yule mama akasikiza ile fungu makini. Amefika shemasi anamwambia weka kikapu. Anamwambia mama, vipi kikapu tunakusanya? Weka kikapu wapi? Anataka apande huko na miguu. Nini? Umesema toeni mioyo yenu iwe dhabihu. Sasa unaweza ukaona jinsi huyu mama alivyokuwa amejitoa. Ana hela mkononi, alikuja na sadaka, lakini fungu sikio limwambia toa moyo. Ndio wakamkalisha akasema hapana mama, hata hicho kilichokusukuma kuja na hii sadaka umetoa moyo. Wajane wanamsikia Mungu sana. Ndio maana hata yule aliyetoa senti 5 kati ya matajiri alikuwa mjane. Sisi tunaelewana vizuri? Na Mungu anawafahamu. Mungu anakupa mbegu. Kwa lugha nyingine ni hii, Mungu ndiye chanzo na vingine vyote ni rasilimali.